Three Brothers, kaka watatu, sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani H Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Michael ameweza kuikomboa familia ya James na kuwapeleka nyumbani kwao. Lakini walipofika ilikuwa ni kutokuelewana kati ya James, Johnson na mama yake alipowatambulisha kwamba Michael ni kaka yao. Na mwisho kabisa Johnson aliamua kumtandika chuma Michael na kumpelekea kuzimia. Lakini akiwa amesimama hapo ndipo alipojikuta akipokea kibao kutoka mama yake, akapokea cha pili na akapokea kingine kutoka kwa shemeji yake. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri Three Brothers, yani kaka watatu. Mara ngapi nimekuambia hutaki kunielewa? Shemeji yake ilimbidi amuulize, kwa maana uwaga kila siku anamfundisha juu ya kuwasikiliza na kuwaelewa watu kabla ya kufanya maamuzi. Umeambia huyu ni kaka yako. Kipi kinachokufanya ushindwe kuelewa? Bado haitoshi, ametoka kutoka kwa watu waliokuwa wametuteka. Na pia amejitoa maisha yake kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu. Alikuwa yuko radhi apigwe risasi ili kusudi aokoe maisha ya binti yangu. Shemeji yalimtoka mengi huku akiwa na hema kwa hasira. Johnson, leo mara ya mwanzo na ya mwisho, sitarudia tena. Kisha akakaa chini. Hebu tufanye utaratibu wa kumpatia huduma ya kwanza. James alizungumza huku akijaribu kumnyanyua Michael na Johnson akibaki ameduaa asijue cha kufanya. Baada ya masaa kama matatu kupita, Michael alirejewa na fahamu na ilikuwa ishafika usiku mnene. Vipi, unajisikiaje? Mrs. Gambo alimuuliza Michael. Najisikia afadhali kidogo. Alikuwa amefungwa bandage kwenye jeraha lililopigwa risasi, na hiyo ni baada ya kutolewa ile risasi, na kichwani alikuwa amefungwa bandage kutokana na kile chuma alichopigwa na Johnson. Inabidi tuondoke hapa, Michael alizungumza kwa kinyanyuka kutoka kitandani na kwenda kuchungulia dirishani. Mama, wengine wako wapi? Wako sebuleni, wanasubiria kuona wakipata nafuu. Twende tukawachukua ili kusudi tuondoke hapa, hapatufai tena. Walitoka chumbani hadi sebuleni na kuwakuta wengine wamelala, lakini Johnson akiwa amesimama dirishani. Michael haraka haraka alihisi hali ya hatari, pale pale akamsukuma mama yake Michael alihisi kuna hatari na pale pale akamsukuma mama yake akaenda chini, huku yeye akikimbia na kumfuata Johnson aliyekuwa bado amesimama dirishani. Alipomfikia Johnson akamkumbatia na kwenda naye chini, huku risasi zikiingia kupitia dirishani na kumkosa kosa Johnson. Michael alianguka na Johnson hadi chini, huku mlio wa risasi ikisikika ndani ya nyumba. James alikurupuka toka usingizini baada ya ile milio ya risasi kurindima. Hakuna kuuliza, James alikamata bastola yake huku akianza kujibu mapigano na kuwadondosha maadui mmoja baada ya mwingine. Lala chini na ushikilie mtoto vizuri. Lala chini na umshikilie mtoto vizuri, James alimpa maelezo mkewe. Michael na yeye akachukua bastola yake kisha wakaenda kusimama ukutani mtu na kaka yake, kisha wakapeana migongo. Kivumbi kikaanza kutimka mahala pale. Hakuna aliyetarajia kama watakutana na ule moto wa wale wanandugu wawili. Wale jamaa waliotumwa na Mr. Masharubu kuja kushambulia walitamani dakika zirudi nyuma, halafu wakataa ile oda ya kuja katika ile nyumba. Johnson akiwa yuko chini amelala, mara alihisi kuna watu wanataka kuingia kupitia mlango wa nyuma. Johnson akawahi na kunyanyuka huku akiwa makini na zile risasi zilizokuwa zikiingia ndani kwa fujo. Ile anafika tu karibia na mlango, mara jamaa akawa amevunja mlango na uso kwa uso Johnson na yule adui. Wakabaki wanashangana huku wasijue nini cha kufanya. Johnson akaanza ujinga wake, akawa kama anataka kwenda kulia, kisha akarudi kushoto na kuachia teke lililompata matakoni yule jamaa. Akiwa anainama ili akwepe ngumi iliyotumwa na adui wa mbele, ile ngumi ikaenda kumpata mwenzake aliyekuwa akija nyuma. Johnson akasimama kisha akaenda kumpa pole yule adui yake aliyepigwa na mwenzake na kumwangalia mahali alipokuwa amepigwa na kumpuliza. Asante, yule adui aliitikia huku akimpa mkono amnyanyue. Johnson kama anataka kumnyanyua, lakini akaachia teke lilompata usoni na kumrudisha tena chini. Huyu mwingine akawa kama anakuja kumvamia, akamkwepa kisha akaenda kujipigiza mlangoni na kumsindikiza na teke la mgongoni. Wakati Johnson akaendelea kuwatandika waliokuwa wanataka kuingilia mlango wa nyuma, huku upande wa pili James na Michael wao waliendelea kuaminia risasi kila jamaa aliyejaribu kuisogelea ile nyumba kwa mbele. Tunahitaji kuondoka hapa, Michael alimueleza ndugu yake. Sawa, nimekuelewa. Johnson, James aliita akiinama chini na Michael kupita mgongoni kwake, kisha akashuka na teke takatifu lililotua kichwani mwa adui. Watoe nje wapeleke kwenye gari, James alitoa maagizo kwa mdogo wake. Haraka haraka James akafanya kama alivyoagizwa, lakini wakati anatoka na mama yake sambamba na shemeji yake pamoja na mtoto, ndipo alipopigwa na kitako cha bunduki shavuni. Alitulia kidogo kwa muda, ndipo alipojishika mdomoni na kugundua anatokwa na damu. Balaa likawaka sasa baada ya kichaa cha Johnson kumpanda kichwani. Jamaa wakaanza kuvunjwa vunja mifupa huku akiwatoa watu wake kuwapeleka kwenye gari. Akaona ujinga, ilimbidi akamati na yeye mashine na kuanza kuwapa moja moto moja baridi. Hatimaye akawafikisha kwenye gari na kujitoma wote kwa pamoja. Na kaka zako? Mama alimuuliza Johnson mara baada ya kuona anawasha gari. Wanakuja. Michael, tuondoke, gari liko tayari, James alimueleza Michael huku akimpiga begani. Okay, nimekuelewa. Mtu na kaka yake wakawa wanatoka ndani ya nyumba na mashine zao zikiwa zinaendelea kutema risasi. Sasa hapo ndipo tunapokuja kupata maana halisi ya simulizi yetu Three Brothers ama utatu uliokamilika. Walipotoka nje ya ile nyumba, gari ilikuja kufunga breki miguuni mwao na Johnson akashuka kumpisha Michael akamatia usukani. James na Johnson wakakaa kiti cha nyuma huku wakiendelea na majibizano ya risasi. Walifanikiwa kuwakimbia wale maadui zao huku kimya kikitawala kwa muda. Tunaelekea wapi? James aliuliza. Tunaelekea sehemu salama, Michael alijibu na macho yakiwa mbele. Walifika kwenye kichoro kimoja kisha Michael akafunga breki kwa fujo. Kuna nini tena? Johnson aliuliza. Tunabadili gari. Huku Michael akishuka na kumsaidia mama yao kushuka ndani ya gari. Walihamia ndani ya gari moja aina ya Noah iliyokuwa imepakiwa pembeni ya uchochoro na mwanadada Angel. Tufanye haraka, jamaa atakuwa anakuja nyuma yetu, Michael alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya Noah. Haraka haraka wote walifanikiwa kuingia ndani ya ile gari na Angel hakutaka kuchelewesha muda, akaiondoa kwa mwendo wa ajabu. Kila kitu nishakiandaa. Nadhani tukienda kule mafichoni itapendeza zaidi, Angel alivunja ukimya. Haina shida, Michael alijibu. Kwa upande wa pili, Inspector James alibaki akimshangaa Angel na taratibu alianza kujua kumbe waga anashirikiana na Michael kwenye mambo mengi. Wapumbavu wakubwa nyie. Hivi mtu mmoja amewezaje kuwatoroka? Masharubu aliuliza kwa jazba. Mkuu hakuwa peke yake, bali alikuwa na ndugu zake. Mpuuzi wewe. Sasa watu watatu ndio wanawazidi akili watu takriban walio zaidi ya 20. Yule mlinzi hakuwa na jibu zaidi ya kubaki akiwa ameinamisha kichwa chini. Namtaka hapa Michael akiwa hai au amekufa. Huku akichukua silaha zake na kutoka nje kwa ajili ya kazi moja tu, kumtafuta Michael na ndugu zake. Sasa wajiandae panya wote wa Mr. Gambo kufa. Masharubu akazungumza huku macho yake yakiwa yamebadilika na kuwa mekundu kama koboko mzee. Gari iliegeshwa kwenye nyumba iliyokuwa iko pembezoni mwa bahari, huku ikionekana ni nyumba iliyokuwa imetelekezwa kwa muda mrefu. Watu walishuka haraka haraka na kupelekwa nyuma ya ile nyumba ambako ilikuwa kuna mlango wa dharura. Msijali, hapa ni sehemu salama, Angel akazungumza akiwapa uhakika watu wake. Walipoingia ndani walibaki wakishangaa na hawakuamini kabisa kama ndani ya ile jumba kulikuwa kuzuri kiasi kile. Juu kulikuwa kuna majengo kama magodauni ya kuhifadhia vitu, na ilikuwa ni kuchafu kupitiliza na matakataka yaliyozagaa kila kona. Vumbi lilitawala juu ya sakafu ya ile nyumba kiasi kwamba mtu ukiingia huwezi jua kama chini yake kuna nyumba kubwa na nzuri kweli kweli. Ukiingia kwa kutumia mlango wa mbele basi lazima utatokea kwenye hilo godown chafu, lakini ukiingia kupitia katika mlango wa nyuma wa dharura uliokuwa umechakaa na ngazi zilizoshuka chini, basi utaingia ndani ya ile nyumba nzuri iliyokuwa kwenye handaki. Na hata kwenye ile godown chafu kuna mlango wa dharura wa kuingilia chini, lakini mpaka uoneshwe hivi hivi huwezi ukaujua. Kwa hiyo tunafanyaje? Inspector James aliwauliza wadogo zake. Hakuna cha kufanya zaidi ya kukabiliana nao. Hakuna cha kufanya zaidi ya kukabiliana na huyo mpuuzi. Alisababisha kifo cha baba yetu, Michael alijibu kwa akiwa anasafisha silaha zake kuashiria muda wowote kazi inaanza. Lakini jamaa anaonekana na nguvu sana. Usijali kwa hilo, mimi najua udhaifu wake uko wapi, Michael alijibu kwa kujiamini. Tusiongee maneno mengi, hapa ni kujipanga jinsi gani ya kumkabili Johnson, mzee wa vitotozi, na yeye hakuwa nyuma kwenye mawazo. Sikilizeni niwaambie, inatubidi tumwahi kabla hajatuwahi. Na hapa tulipo najua ni sehemu salama kwa familia yetu. Sasa kama tushapata uhakika wa usalama wa familia yetu, basi hatuna budi kupambana naye. Michael alimalizia kwa kukoki silaha yake iliyokuwa iko tayari. So, Johnson aliuliza. Vita ianze, huku akimkabidhi bunduki. Na uzuri tunaye inspector hapa, basi hakuna kitakachoharibika. Johnson aliongea kwa utani huku akitabasamu. Okay, kila mtu sasa yuko sawa? James aliwauliza ndugu zake. Ndio, wote walijibu. Jamani, jamaa washafika. Alisikika Angel akizungumza kwa kusogelea walipokuwa wamesimama. Wamepajuaje hapa? Michael aliuliza kwa mshangao. Hakuna aliyemjibu Michael, bali kila mmoja alibaki akishangaa na kutazamana. Oh shit. Michael alijikuta akikumbuka kitu baada ya kufikiria kwa muda mrefu. Vipi? James aliuliza. Nina kifaa cha kujulisha nilipo mwilini mwangu. Waliniwekea kipindi kile ninapofanya nao kazi. Basi ndio iliyoonyesha tulipo. Hakuna kilichoharibika. Michael alizungumza kwa akisogea karibu na mlango wa kutokea nje. Unaenda wapi sasa? James, kaa kwenye mlango wa dharura kutokea juu. Johnson, twende nje. Michael alitoa maagizo. Haraka haraka Johnson alianza kumfuata kaka yake ili kusudi watoke nje. Wakafanikiwa kweli kutoka nje huku silaha zao zikiwa mikononi. Michael alibeba shotgun mbili, moja katika kila mkono na SMG ikiwa mgongoni, huku Johnson akiwa ameshika SMG iliyoshiba kwa risasi. Pita kushoto, lakini kwa mwangalifu, Michael alizungumza. Sawa brother. Johnson kwa mara ya kwanza alikubali kama Michael ni kaka yake. Ile kauli ilimfanya Michael ageuke na kumtazama Johnson usoni na wakabaki wakishangaana. Usijali, Johnson alimtia moyo kaka yake kisha kuunganisha mikono yao kwa kukunja ngumi, yaani watoto wa mtaani wanakuambia wakapeana tano. Kila mmoja alipita njia yake huku wakiwa makini sana. Walipofika juu kidogo kwenye mwamba mmoja uliokuwa karibu na bahari, wakafanikiwa kuona msafara mrefu wa Mr. Masharubu. Michael akaziweka silaha zake chini kisha akachomoa kisu chake na kuanza kujikata kwenye mkono wake wa kulia. Taratibu akaanza kuchomoa kitu kama kikadi kidogo kilichokuwa kina rangi nyeusi kisha akakiweka juu ya jiwe. Nadhani hii ndio ilikuwa hapa ramani mahali nilipo. Kisha akarudi nyuma haraka haraka kwenda alikokwenda Johnson. Vipi? Johnson akaulizwa kwa mshtuko. Nimewekea mtego, huku akilala alipolala mdogo wake. Tukirudi ndani alipobaki James na wanafamilia, mara walianza kusikia kama kuna watu juu yao wakitembea na kupiga piga vitu ovyo. Wako juu, Angel alizungumza kwa sauti ya kunong'ona. Shh. James alimpa tahadhari Angel huku akimpa ishara kuna mtu amesimama kwenye ule mlango wa kuingilia walipo kutokea juu. James akachoma bastola yake nyingine iliyokuwa kiunoni kisha akamkabidhi Angel. Rudi ukawalinde wale, huku akijaribu kusogea juu ili apate kusoma mchezo kamili. Angel alipokea ile bastola kisha akarudi walipokuwa wamebaki wenzake na kutulia huku silaha yake ikiwa iko mkononi. James alichungulia kwa umakini juu na kumuona jamaa mmoja aliyetaka kufunua katika ule mlango wa kuingilia chini. Funua ukutane na haki yako, James alijisemea. Hatimaye wale jamaa waliokuwa kule nje walifanikiwa kuona kile kifaa walichokuwa wakikifuatilia kupitia mwili wa Michael, lakini walikuta kiwa kipo juu ya jiwe na kikiwa na damdamu. Ameshaitoa mwilini. Ila atakuwepo maeneo haya haya. Ile jamaa anamalizia kuongea kauli yake ya kwamba jamaa atakuwepo maeneo yale yale, ndipo walipojikuta wakishambuliwa kwa visu na Michael aliwawahi na kuwashindilia zawadi ya visu vya shingoni na wengine vya tumbo. Walikuwa jamaa wapatao wanne na wote walikwenda na maji, huku Johnson akiwa amejificha pembeni akishuhudia maujuzi ya kaka yake na akiwa ameshikilia silaha yake. Nipatie hizo silaha. Uko vizuri brother, huku akimpatia silaha zake. Wakiwa wametulia mara hapo ndipo ghafla jamaa wakafumania. Haraka haraka Johnson aliruka sarakasi huku akiwafuata wale jamaa kwa kasi, na wakiwa bado wanajishauri washambulie vipi, mara wakamuona akidunda juu ya mti Kisha akajifyatua kwa teke zito lililotua kichwani mwa mmoja wao. Bado akiwa yuko hewani alifyatua teke jingine lililotua kifuani mwa jamaa aliyebaki akishangaa mtu anavyocheza hewani. Ile Johnson anatua chini akarusha mateke yaliyowatandika jamaa wengine wawili kichwani na kuwapeleka chini. Johnson alifanya vile ili na yeye kumuonesha kaka yake kwamba yuko vizuri. Alipohakikisha jamaa wamewadhibiti, wakaanza kushauriana cha kufanya. Lakini wakiwa bado wanashauriana, mara risasi zikaja kama mvua upande wao na kuwakosa. Kwa makini, Michael alimtahadharisha mdogo wake. Don't worry my brother, Johnson alijibu huku akijibu mapigo. Huko ndani James alipata kusikia zile sauti za risasi zilizokuwa zikirindima nje. Kumekucha. Alibaki akijisemea na kushusha pumzi baada ya yule jamaa aliyekuwa anataka kufunua ule mlango kuachana nao na kwenda nje kwenye ile milio ya risasi inapotokea. Taratibu James akafunua ule mlango na kuchungulia kwa umakini. Alipoona hakuna mtu na wote wametoka, ndipo alipochomoka na kurudisha ule mlango vizuri. Taratibu alianza kunyata kuelekea dirishani ili kupata kujua kilichojiri nje. Lakini kabla hajaifikia dirisha, risasi zilipenya na kumkosa. James akalala chini huku akiwa na hema kwa fujo, maana zile risasi zingemfikia mwilini basi asingeweza kuwa hai tena. Akaanza kutambaa kwa kutumia tumbo, ama jeshini wenyewe wanakwambia kukro, hadi usawa dirishani na kutulia. Ah, hawa washenzi wametuzunguka kila upande yani. Huku akishika silaha zake kwa umakini. Alitunga shauli kwa muda, ndipo aliponyanyuka mzima mzima kufyatua risasi za moto zilizoondoka na adui zake watatu. James alitulia tena kwenye ukuta huku akihema na pumzi ndefu, kisha akawalia timing. Leo mtaeleza vizuri, alijisemea huku akichungulia nje. Alipoona wamekaa tayari kumshambulia atakapotokea, ndipo alipochomoka kwa upande wa pili huku akimimina risasi tena kwa fujo. Inspector James alikuwa na shabaha usiambiwe, maana kila alipofyatua risasi basi jamaa watatu au wawili walikwenda na maji. Msimpe nafasi ya kujipanga, mshambulieni mwanzo mwisho. Ilisikika sauti ya Mr. Masharubu akifoka. Pale pale watu wake wakaanza kuzimwaga risasi kama njugu ama pipi. James akaona ni ushenzi, ndipo alipochomoka kupitia dirishani hadi nje huku akimimina risasi kujibu mashambulizi. Jamaa walipoona risasi zinakuja kama mvua, ikawabidi wahame kijiwe na kukimbia huku wakiacha baadhi ya magari yao. Unaambiwa kila upande ulikuwa moto unawaka, si kwa kina Michael na mdogo wake Johnson wala si kwa Inspector James. Jamaa walijikuta hawana nafuu wala hawana pa kukimbilia. Risasi zilimwagwa kama santakalawe huku watu wao wakiyapoteza maisha kama mchezo. Vumbi tu ndilo lilikuwa likionekana katika misitu ile ya ufukweni. Fanya uwai kwenye nyumba, Michael alimwagiza Johnson. Sawa. Huku akitembea akiwa ameinama kusudi asije kuonekana maadui zake. Michael aliendelea kusema na jamaa zake, utazani alikuwa hawajui na wakati walikuwa pamoja kwa miaka mingi. James, Michael aliita huku akiwa anakimbia kwenda juu ya mwamba uliokuwa mbele yake. James alipomsikia Michael anasema vile, haraka haraka akaachana na wale waliokimbia kwenye yale magari na kwenda alikoelekezwa na Michael. Na kweli alipofika tu nyuma karibu na ule mlango alikuta mdogo wake akishambuliwa na risasi. Johnson, James aliita huku akiwa anapimia lile varangati aliingia vipi. Wajibu ili waweke bizi na mimi huku nipite. Johnson akaanza kuwajibu na kuwafanya wale jamaa waanze kumshambulia yeye bila kujua kuna mtu anapita upande wa pili na kuwafuata nyuma yao. Jamaa walikuwa bize wakimshambulia Johnson, walijikuta wakipokea sadaka za risasi na kupoteza maisha yao kutokea nyuma alikotokea James. Kidogo hali ikatulia kwa upande ule, huku James na Johnson wakifungua mlango na kuingia ndani. Michael yuko wapi? Oh, nimemwacha nje, James alijibu akipigwa na butwaa baada ya kukuta nyumba nyeupe na hakuna mtu. Wameenda wapi tena? Johnson aliuliza kwa mshangao. Hata sielewi. Walianza kukagua kila kona ya ile nyumba lakini hawakuona mtu yeyote. Wakati wanahangaika kukagua nyumba, mara Michael akaingia kwa kasi huku bunduki yake ikiwa hewani na akihema baraa.
Jamaa amefanikiwa kuwateka. Michael alizungumza huku akiwa amechukia kweli kweli. Unasemaje? Nimeona wamebeba na wameondoka nao, huku akikaa chini. Tunafanyaje sasa? Johnson aliuliza. Hakuna cha kufanya zaidi ya kuwafuata huko huko walikoenda nao, James alizungumza kwa hasira. Huo ni mwisho wa sehemu ya 9. Je, unataka kufahamu maana halisi ya Three Brothers ama kaka watatu? Kutana nami katika sehemu ya 10 itakayokuwa ni sehemu ya mwisho kabisa kuweza kujua hawa jamaa baada ya kutinga nyumbani kwa Mr. Masharubu ni nini walichoenda kukifanya. Tukutane katika sehemu ya 10 kuweza kujua. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Amani Kigoye, na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Mimi nawe tena ndani ya sehemu ya 10.